Elizabeth ni mjukuu wa Askofu Moses Kulola.
Eh.
Na ndio maana natumia Elizabeth Kulola, lakini ni baba yangu ni mtoto wa saba na Moses Kulola alizaa wanaume watano, wanawake watano.
Mm.
Kwa hiyo baba yangu ndo mwanaume wa mwisho kwa wanaume, mtoto wa saba.
Mm. Okay. Yaani kwa nini hakuamua kutumia Elizabeth Abel?
Ndio.
Mm.
Mimi yani niseme tu kwa ukweli nilipenda kutumia jina la babu yangu kwa sababu ninapenda kumuenzi.
Mm.
Babu yangu mimi alinipenda sana.
Mm.
Toka niko mdogo. Kwa hiyo kuna vitu vingi babu yangu mimi amenifanyia ambavyo hata siwezi nikavisema, lakini ndio maana mimi kama mimi niliona tu ni muenzi yeye moja kwa moja, na hata baba yangu mwenyewe aliruhusu hilo.
Mm. Sio kwa sababu umeshakuta babu ameshatengeneza njia, kwa sababu nani, simulizi ya babu kwa Tanzania watu wengi wanamjua babu vizuri. Mzee Kulola amepiga kazi ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Sema kwamba pori kwa pori kuhakikisha kwamba injili inaenda mbele. Sasa wewe kama mjukuu, kwa sababu umeshakuta babu ametengeneza njia, ukataka upite humo humo kwa sababu ya umaarufu wa babu. Unajua ninyi vijana watumishi wa Mungu, inakuwaje hii?
Okay, ni sawa, unaweza ukasema kwa namna moja ama nyingine, ili kwamba pia hata yule anayenifuatilia asihangaike kujua kwamba huyu Eliza ni nani, akaanza kuhangaika ametokea wapi.
Mm. Mm.
Sasa ukishasema tu Kulola tayari una, lakini mi narudi pale pale kukwambia ya kwamba yani kuna watu ambao tayari wameshajaribu kama ni sijui hivi Kulola sijui, lakini kinachomata ni kazi.
Mm.
Achia kazi nzuri. Ukiachia vitu vya ovyo, yani itakuwa michosho tu. Mwisho wa siku watu watakuwa wanakupuuza. Sasa hizi muziki wa gospel umekuwa katika viwango vya hali ya juu sana. Ushindani ni mkubwa na kazi watu wanazitoa ni nzuri.
Mm.
Na mimi pia naangalia kwa jicho la tatu kwamba ni nafaa kufanya vitu vizuri kama wenzangu. Lakini hata ukiangalia mama yetu kama Christina Shusho ambaye amefika kule juu, unapata hata sasa hivi yeye pia anaendana na wakati. Hawezi kutuimbia vitu ambavyo alivyokuwa anaimba miaka ile ya nyuma. Kipindi hicho mimi nafikiri hata nilikuwa bado niko primary.
Mm.
Sasa hizi hata yeye pia ukiangalia muziki wake umebadilika kutokana na wakati. Kwa hiyo sasa hizi mimi naangalia kwamba huko kwenye jicho la tatu kwamba ni muziki ambao yani lazima uingie ukiwa umejiweka vizuri, hasa katika wewe mambo ya kiroho, ili Mungu akupe vitu vizuri, maana uwezi wewe kwa akili zako uwezi.
Mm.
Lazima unahitaji Mungu ndo akusaidie sana katika kufanya kazi nzuri.
Christina Shusho ni mtu ambaye amekuwa wa kwanza kabisa kumtaja, ni kwamba ndio umemweka mstari wa mbele kufanya naye kazi kwa mara ya kwanza.
Hapana, nimetoa mfano. Kuna watu wengi tu huko juu, lakini nimekupa mfano.
Mm.
Ukiangalia si unaona vile ni mtu mzima.